Nguo huna budi kuyaoga. Na ndivyo ilivyo katika ndoa, ukishaamua kuingia humo lazima kupambana usiku na mchana kuhakikisha mashua inapita vyema kilindini. Hali ya jamii kwa sasa ina mambo mengi, na wengine wakisahau wajibu na kuacha chombo cha ndoa kwenda mrama.
Nakupa talaka kwa shingo upande,
Wakati wanandoa wawili wakila yamini, mambo huwa matamu na hadi kemkem.
Katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima.
Lakini yapi hutokea hadi kuvunja viapo hivyo?
Mwanamume wangu alibadilika kimaisha. Alikuwa akipata hela, alivyopata mwanamke wa nje ikawa zikaanza tafulani ndani. Ikawa bibi tena sio mtu. Mtu wa kule wa nchi. Ndio nimeendaenda mimi mpaka nimechoka, nikadai talaka yangu.
Labda kutokana na mwanamke mwenyewe ni usumbufu ndani ya nyumba.
Ni familia ya mume pia nayo inasababisha.
Moja ya viapo vya wawili hawa ni nitakuwa nawe hadi kifo kitutenganishe. Lakini mbona makaratasi yaani talaka ndiyo yanawatenganisha?
Pale unapoona wawili wanaithamini ndoa yao kwa kiwango ambacho kila mmoja anauona uhusiano wa ile ndoa na uzima wake yeye mwenyewe, kiasi kwamba hata mwenzake akiwa anategea kwenye kuifanya ndoa isimame, yeye anaona bado ni busara kuisimamisha peke yake.
Kama ilivyosema katika Uislamu kwa ni nusu ya dini. Kwa Mungu namna atakavyokuona ile ndoa utakavyoendesha vizuri, unaweza uka nusu ya maswali ya siku ya kiyama yote akawa ameondoka, wala usiulizwe. Huwezi kuona ndoa uivunje hivi hivi.
Vitu vinavyosababisha watu mpaka kuja kufikia kuomba talaka sijui au wanapeleka kesi wanarudisha kanisani kwa wadhamini wao, sio vitu vikubwa, vidogo sana, lakini hawaongei.
Wanasema ndoa ni uvumilivu. Yapi ya kuvumilia?
Watoto wetu wa sasa hivi hawataki kufata uvumilivu ule wa kizamani.
Fahari wawili wakigombana, nyasi huumia.
Mkiamua kutengana nyie kama baba na mama, automatically yule mtoto atapata matatizo, na matatizo yanaanzia katika malezi ya mtoto.
Shamaliza form 4 lakini mpaka sasa hivi asomi, yuko nyumbani tu, ajiendelezi chochote. Au wengine niko nao mwenyewe ndio tunahangaika nao hivyo hivyo tu.
Maisha ya ndoa yana milima na mabonde, kashikashi kutoka kwa wanafamilia, jamaa na hata marafiki. Vipo vitu vya muhimu kuzingatia katika safari hii ya ndoa: uvumilivu, upendo, lakini pia kumcha Mungu, ili kuepuka ule usemi usemao ndoa ndoano. Na hii ndo tamati yetu ya safari ya ndoa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Safina Yasin wa TBC Aridhio.